Anayefahamika kwa jina la Ibrahim Hassan amechomwa na kitu chenye ncha kali na mzazi mwenzake anayoitwa Aisha Innocent, jambo lililopelekea kumhatarishia maisha yake kwa kupoteza damu nyingi, kisa ikiwa ni kushindwa kutoa huduma za mtoto. Tukio hilo limetokea katika shehia ya Nyerere, mkoa wa Mjini Magharibi B, Unguja. Baba mwenye nyumba anayoishi Ibrahim, ambaye pia ni shuhuda wa mkasa huo, anaelezea jinsi tukio lilivyotokea.
Kuhusu tukio lilivyojitokeza siku ile ya tarehe 25 mwezi huu wa kwanza, alikuja yule mzazi mwenzake Ibrahim muda wa saa kama saa 9 za jioni, ila alipokuja hakumkuta. Alikaa hapa mpaka saa karibu saa 1 kasoro. Ilipofika saa 1 kasoro, yule mwanamama alibidi atoke nje, alikuwa uani huko, akatoka nje. Alipotoka nje, mimi nikamuita, hebu nieleze tatizo ambalo unalo kuhusu Ibrahim. Akanambia, Ibrahim, mimi tumezaa mtoto mmoja na hivi sasa hataki kutoa huduma. Nikamuuliza huduma kama ipi? Huduma kama pesa na mambo mengine. Nikamwambia sawa, mimi nakubaliana kwa sababu mtoto ni wenu, ila nikuulize swala kwanza, wewe unatokea wapi? Akanijibu kwamba mimi hivi sasa nakaa Bububu. Sasa je, huyo mtoto naye ambaye anataka huduma yuko wapi? Akanambia mtoto yuko nyumbani kwao bara kule. Sasa nikamwambia huoni kwamba hicho kitu ninachokidai kinaleta ugumu kidogo? Mtoto unomdaia kitu hayupo hapa, yuko bara kwa wazazi wako, wewe unakaa Bububu. Je, ukweli uko wapi? Akaniambia mimi napigwa simu nyumbani kwamba hali sio nzuri, chakula na hivi anaumwa hivi na hivi, maneno mengi tu. Nikamwambia sikia, hujawahi wewe kupigiwa simu na mtu ukamwambia mimi niko Jang'ombe, kumbe uko Darajani? Akaambia hilo linaweza likatokea. Basi nikamwambia hilo lilotokea ni sawa na hilo lilozungumza kwamba unadai ya kitu cha mtu, cha mtoto wenu, lakini mtoto yuko mbali, wewe uko hapa. Lakini ingelikuwa mtoto yule unaye, umembeba, umekuja naye hapa, anataka huduma, basi mimi kwa msaada wangu mkubwa ningechangia kwamba huyo mtoto mwachie mwenyewe, kwa sababu na huyu ni babake, aone uchungu. Lakini sasa mtoto hayuko hapa, yuko bara. Leo utapodai kitu kama hicho kinaleta unyonge kidogo, kwani huwa hafanyi utaratibu wa kutoa chochote kwa muda ambao mnaishi. Akasema nikamshika sana, anatoa pesa kiasi gani? Anatoa kama 10,000 au 15,000, 20,000, inategemea vile. Nikamwambia basi kumbe anatoa, ila hali inakuwa sio rafiki kwa baadhi ya wakati. Sasa siwe kila wakati unapotaka tu upewe, wakati hana mtu lazima umsikilize, ukizingatia hasa mtoto ikawa hayupo machoni kwenu. Lakini kama mtoto huyu ungekuwa yupo machoni mwenu na yeye anaona ile hali, basi ingerahisisha na ingetia uchungu, na yeye mwenyewe angepata nguvu zaidi ya kutoa msaada kwa mwanawe. Lakini hivi sasa mtoto yuko kwenu, wapi bara, hunaye hapa. Hicho kitu kinataka uratibu mzuri na ufafanuzi. Sasa mimi siwezi kusema lolote kuhusu mambo ya wazazi wenu, ila tu msubiri atapokuja. Atapokuja mimi nakusihi, utapozungumza naye usizungumze naye wewe peke yake, nataka muje hapa nje nilipokaa mimi. Utapozungumza maneno yenu na shida ambayo unayo, mimi leo ni shahidi tu wa kuchangia baadhi ya yale matatizo yenu, si vinginevyo. Lakini ukizungumza peke yake huko ndani, mimi nitakuwa sisikii na siwezi kuona lolote, itakuwa siwezi kujibu kitu wala siwezi kukusaidia wewe, kwa sababu hapa nataka nikusaidie. Na msaada wangu mkubwa nitamwambia Ibrahim kama analipa chumba 30,000, mimi ni mpangaji wangu, basi nitaambia kila mwezi ile 10,000 itoe ipeleke kwa mtoto wako, na ile 20,000 kwa sababu na yeye ana majukumu, basi ikusaidie kwa chakula na mambo mengine. Ile 10,000 ambayo mimi nakwambia uipeleke kule, utanipa kwa utaratibu mwingine ambao mimi nitakupangia, mradi tu hili tatizo liepukane. Hakuna haja ya malumbano, hasa kwa mtoto. Mtoto hagombaniwi bwana.
Ila ninachosema mimi, msubiri atapokuja mzungumze, lakini napenda mzungumze. Akasema baba, wewe humjui yule yule, mimi ndo namjua. Nikamwambia mimi kweli simjui, namjua wewe vizuri zaidi, lakini ile furaha yangu na busara zangu nitaposikia yale maneno basi inaleta imani na yeye alikujua tumeambiwa maneno na mtu mzima mwenye busara. Kwa bahati kutimia kama saa 1:15 Ibrahim katokea, kasalimia tena, naye wakati ule mzazi mwenzake yuko hapa amekaa kitako. Akaingia ndani, nikamwambia haya, ashakuja, nenda ndani, lakini mwambie na shida na wewe, lakini nataka nizungumze maneno yangu mbele ya nani? Baba mwenye nyumba asikie. Ingawa yeye hakuridhia sana mimi niwepo, alitaka azungumze peke yake sababu anajua na mambo yao. Yule mwanamke walitaka sana kwamba mimi nitakaje huku nje, lakini yeye anasema baba yule humjui, ana maneno makali, ana maneno mazito, humwezi, ana Kiswahili kingi. Nikamwambia mimi ninachotaka salama tu, sitaki jambo jingine. Kwa bahati wakakaa hapo wani wawili yao, ika mimi niko hapa kwenye kazi zangu dukani hapa. Wanazungumza kule, wakazungumza, wakazungumza. Sasa kile Kiswahili kinapishana. Wakati nazungumza, wanazungumza kwamba nimekuja nitake pesa za mtoto na mtoto ana hali mbaya, yuko Rufiji. Sasa mimi nataka pesa kiasi gani nisijue alichoambizana wampe. Sasa akamwambia hii leo pesa sina, lakini tusubiri kesho, tukijaliwa nitachachatika jioni, utapo uje hapa, nilicho nacho nitakupa. Mimi sikuona ubaya wake yale maneno, lakini subira ilikawa ngumu kwa mwanamke. Na mwanamke alichokifanya pale, na wakati nazungumza naye hapa, yale maneno alionambia, nikajua kwamba huyu amekuja kwa ushari fulani mleroni, kama kuja kumkashifu mwenzake, kwa sababu anajua ana mwanamke mwingine au mke mwingine, jambo ambalo yeye nadhani lilimwathiri kiasi kikubwa katika uelewa wake. Wakati yeye alikuweko hapa, lakini akafanya vagi mpaka kabidi waachane. Sasa kuachana kwao kimekuwa ni sasa kama inaendelezwa chuki fulani kati ya mwanamke na Ibrahim, na ili Ibrahim sasa asiwe na mamlaka yoyote kwa huyu mwanamke ambaye anaye. Maana alisema yeye kazi yake kuchukua mwanamke tu, mwanamke huyu anampa kila kitu, ulikiona wapi na saa ngapi? Lazima anakuwa anamsaidia, anasaidia mpaka kwa wazazi wake, huyu anamsaidia tu, huyu hakosi kumsaidia. Ina maana yale alikuwa anazungumza ndiyo yale yale alokuwa anayapata. Sasa anakumbuka ikiwa yeye hayupo hapa, yale mambo hayapati. Sasa yamesababisha apate uchungu na hasira, aseme aje hapa afanye vagi au vurugu lolote talokuwa liwe tu. Sasa wakati wako huko uani wanaendelea na mazungumzo yao, Ibrahim hajui kwamba yule ana kitu alichochukua mkononi misili ya kisu. Hakujua hata yeye. Lakini yani kisu chenyewe kama kidogo, anasema kidogo sana, yani kama ukikamata hapa huwezi kujua amefutika kitu gani. Kumbe ilikuwa ni kisu chenye ncha kali. Kwa hivyo wanazungumza, wakazongana pale kidogo, ikabidi akataka kuchukua mkono ule amhepe kama anataka kumpiga, lakini yule Ibrahim akachukua ile mkono wa mwanamke akauhepa hivi kidogo kujikinga. Kumbe ule mkono mwingine ukawa una kisu, kile kisu akachukua ndio akamchoma nacho hapa. Hapa simu ya kichwani hapa. Alimchoma nacho hapa. Sasa kilichotokea huko ndani, anatoka nje Ibrahim anasema amenipiga. He, amekupiga? Sema niko hapa, nikatoka nikazuia watu, nikapenda chini kidogo nikashughulikia yeye huyu. Baada kuona anapiga hii hapa damu kama unaiona hapa chini, hii hapa damu ilikuwa inatoka ni nyingi sana, maana amekata mpaka mzizi fulani. Damu ni nyingi kweli, mpaka kafleti akaanguka hapo. Nikamwambia haya, sasa umeona uliyofanya hapa? Nimekuuliza, nimekueleza kwa nasaha nzuri, lakini yote ukaona kwamba mimi simjui Ibrahimu, unamjua wewe, kumbe una agenda ya siri. Hiyo si taratibu nzuri, ila unachokitafuta sijui kama utakipata ama utakikosa, lakini hiyo ulioitumia sio busara. Nimekushia maneno mengi, kujitolea mimi mpaka ule kodi yangu niweze kukubali ile tu kwa mtoto wako, yote kuona si kitu, umeona kitu hicho. Sasa hiyo ni hasara kwa mwenzako. Je, hii hasara unategemea Amepona ndiyo sawa, amepona. Amekufa, utaenda kumchoma nani mwingine wa kutoa huduma hiyo? Maana umefanya hayo kwa sababu ya kutokupata huduma tu. Nilichofanya mimi pale, ikabidi nipige simu nimwite naibu sheha. Akaja, na alipokuja naibu sheha bado yuko hapa chini amefleti ile damu, hajiwezi. Tulichokifanya sisi breakfast ndogo za kuchukua perfume kufuta futa ile kubabaisha babaisha, lakini hakuna ubabaishaji, ni damu nyingi. Nikamwambia basi tufanye utaratibu, tumchukue tumpeleke kwa sheha apate karatasi ili ende kituoni. Kweli tulifanya hivyo, tukaenda kituoni, tukaenda kwa sheha pale apata karatasi, tukachukua bajaji tukaenda kituoni. Kituoni pale, na yule mwanamke alifanya lile akaa yumo ndani. Sasa akawa anafanya taratibu ninavyomuona pale, labda za kutafuta njia. Lakini nikasema wewe rohoni mwangu hapa huwahi. Nikasimama mlangoni nazungumza na naibu sheha, akaja. Alipokuja yule mwanamke yuko ndani, nikamtoa nikamwambia zungumza naye huyu hapa, ulichokifanya muelezee, huyu ndio naibu sheha, kitu gani kilichokuathiri mpaka ukafanya hivi? Maana yake hataki kunipa pesa ya mtoto. Sasa hataki kupa pesa ya mtoto ya huduma ndio ufanye hili? Je, angekufa ndio ungeipata zaidi? Maana huyu mtu hanisikii, anashughulikia mambo ya wanawake tu, hamshughuliki mtoto. Hayo ni mengine. Tukaishi hapo, tukaenda kituoni, kituoni tukapata ile karatasi ya kwenda hospitali Chumbuni, akapelekwa Chumbuni usiku ule ule. Mapande kama saa 2 hivi za usiku alipopelekwa kule Chumbuni hospitali. Hivyo ndivyo ilivyojitokeza kwa siku ile ya tarehe 25 mwezi huu wa kwanza 2026. Mwanzo aliwahi kukaa hapa, lakini kutokana na mambo ya mke na mume huwezi kuingilia, siwezi kusema lolote. Wakaachana kwa hatua kubwa tu.
Mpaka tunakuletea taarifa hii, ASAM Online TV tumefanya juhudi za kumtafuta Ibrahim Hassan ili aelezee undani wa tukio hilo, lakini imeshindikana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.